Ni matukio mtazamaji wa BTV, ni kukaribishe. Mimi ni Edmond Ruta, karibu tuwe sote. Ziara ya kushtukiza katika mradi wa ujenzi wa jengo jipya la uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam Terminal 3 iliyofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli imeelekeza kuendelea kwa shughuli za ujenzi wa uwanja huo, ambapo Mheshimiwa Rais Magufuli ameahidi kulipa fedha ambazo mkandarasi alikuwa akidai. Awali mkandarasi anayejenga uwanja huo ambaye ni kampuni ya BAM International alitangaza kusitisha ujenzi, na hii ni kutokana na kutolipwa madai yake.
Nimeona nivamie hapa kwa sababu ningetoa taarifa mambo mengi ningedanganywa. Kwa hiyo nimeona nijionee mwenyewe. Ningetoa taarifa wangenidanganya kwamba kazi zinaendelea wakati haziendelei. Na inawezekana hata na ninyi malipo yenu yamesimama simama, na ninyi lazima muishi.
Itakuwa shapu sasa kulirudisha ili kwa sababu njia ni hii, hatuna njia kutokea.
Sasa nataka niwahakikishie, ninajua kuna Watanzania mnafanya kazi hapa, na hicho ndicho ninataka mimi, kwa sababu niliahidi kutengeneza ajira kwa Watanzania. Nimeshatoa maelekezo kwa contractor, kwa consultant na kwa yuko hapa Profesa Mbarawa. Kesho asubuhi kazi lazima ianze mara moja. Nimesema kesho asubuhi kazi lazima ianze mara moja. Kwa hiyo kama wana madai yao, macontractor walikuwa na madai yao na maconsultant walikuwa na madai yao, lakini pia palikuwa na madai mengine ya kitapeli tapeli hivi ndani, yenyewe nitadili nayo, lakini nataka niwahakikishie kesho muje mfanye kazi kama kawaida, na wao wameniahidi kufanya kazi kama kawaida. Na nimewaambia kuanzia leo mimi nitakuwa ndiyo consultant wa mradi huu. Waziri kila siku atakuwa ananiletea ripoti, na nimemwagiza waziri atafute timu ya mainjinia ambao wana uzalendo wa Tanzania, ambao wanajua tunataka kufanya nini, sio mainjinia wa kutafuta percentage. Ninataka fedha yetu tunayoilipa hapa, percentage kubwa ibaki hapa, lakini nataka fedha inayotumika hapa ilete matokeo mazuri kwa uwanja huu unaojengwa. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawapongeza, mmekuwa wavumilivu. Serikali iko pamoja na wafanyakazi wote kuanzia wa hali ya chini mpaka wa hali ya juu. Nataka lazima wao wanawalipa malipo yenu, na mimi nimeshafanya arrangement ya malipo yao wanayotudai kwa upande wa serikali yalipwe, na kwa sababu nitakuwa nafuatilia kila mara, ninaomba muwe mnaniruhusu kuwa ninapovamia msinifukuze.
Hata hivyo, Mheshimiwa Rais Magufuli ameelezea kusikitishwa kwake na namna mradi huo unavyotekelezwa, ikiwemo serikali kukubali gharama kubwa za mradi ambazo ni shilingi bilioni 560, kiwango ambacho ni kikubwa ikilinganishwa na jengo linalojengwa.
Bilioni 560 jengo hili tu structure hii. Na kwenye bajeti ya mwaka huu mimi najua kwenye bajeti yako kuna bilioni 58.
Ndio.
Una bilioni 500.
Hapana.
Sasa waliingiaje kwenye bilioni 500? Ndio unajua, ndio swali najiuliza. Ukipima distance ya kutoka hapa mpaka hapa na haya ma structure ya mavioo haya, wasifikiri kwamba wengine tuko wajinga hatujui kwenye construction industry. We know it. Huu mradi tumelaliwa. Haiwezekani 560 billion T shillings zinatumika kwenye mradi huu. Kwani viwanja vya ndege vimeanza kujengwa hapa?
Watu wametengeneza madili yao, wakala fedha zao, wakaondoka. Halafu tumekaribia wakati tunamalizia uchaguzi, kabla hata sijaapishwa, mkasaini, mka extend phase 2.
Aidha, Mheshimiwa Magufuli akamwagiza Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa Mnyaa kuunda timu ya wataalamu watakaofanya tathmini ya utekelezaji wa mradi huo, ikiwa ni pamoja na kuzungumza na makandarasi na kandarasi anayejenga uwanja huo na mhandisi mshauri ambao wamekubali kupunguza gharama za ujenzi wa mradi huo.
Inawezekana yapo yaliyofanyika ya ovyo, na inavyoonekana yalifanyika ya ovyo.
Ndio. Sawa sawa.
Uwe mkali kwenye mradi huu.
Sikia mheshimiwa.
Kama kuna mtu alifikiri kwamba atatengeneza hela out of this project, asahau.
Nimepokea maelekezo.
Anzisha timu nzuri, ukae na maconsultant na macontractor waanze kufanya kazi. Zile euro 9.5 million nitazitafuta mimi ili kusudi niwalipe pamoja na maza consultant.
9.5 milioni.
Lakini kuanzia leo kama wanafanyaga shift ya usiku na mchana wafanye, ili kusudi vijana hao wapate ajira na mradi umalizike on time.
Tumesikia maelekezo mheshimiwa.
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Rais Magufuli amemsimamisha kazi kaimu katibu wa Tume ya Mipango Wizara ya Fedha Bi Florence Mwanri aliyeidhinisha kuanza kwa awamu ya pili ya ujenzi wa jengo hilo jipya la uwanja wa ndege kabla ya kumalizika kwa awamu ya kwanza ili kupisha uchunguzi. Mheshimiwa Dr. Magufuli ameviagiza vyombo vinavyohusika kufanya uchunguzi katika mradi huo.